Uhaba wa madarasa ya gredi ya 9 unaendelea kuwatia wazazi hofu. Wazazi na washikadau wengine wa elimu kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, wameshauriwa kutotia hofu kuhusu usajili huu wa wanafunzi wa gredi ya 9. Hii ni kutokana na uhaba wa madarasa, kwani kuna madarasa 15 ambayo yamejengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9.
Serikali imejenga hizi madarasa kwa awamu. Katika awamu ya kwanza tulianza na shule tatu. Shule ya Holy Family ambaye ilipewa madarasa 5, shule ya Lugulu Mixed Boarding yenye ilipewa madarasa 5 na shule ya St. Joseph's yenye ilipewa madarasa 4. Hii ni kulingana na idadi ya wanafunzi yenye wako katika haya mashule. Katika awamu ya pili tukapewa shule 15. Shule 15 walipata ujenzi wa darasa la grade 9 ambapo moja yapo ni hii shule ya Nabunyole.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Nabunyole, wadi ya Mihuu, eneo bunge la Webuye Mashariki, mkurugenzi wa elimu eneo hilo Dr. Paul Rono amesisitiza kuwa kila shule itapokea madarasa ya gredi ya 9, jambo ambalo anasema litafanyika kwa awamu na kulingana na idadi ya wanafunzi.
Tunatarajia kwamba serikali itaendelea na huu mpango. Katika awamu ya tatu tutapata shule 12 itapata ujenzi wa madarasa pia, na hivyo hivyo itaendelea kama hivyo mpaka mashule zote zipate darasa la 9.
Aidha, afisa huyo amewarai wanafunzi kutia bidii masomoni ili kuafiki malengo yao maishani.
Tunge si wanafunzi watie bidii ili upate kuchakua pathway ile yenye itakusaidia kupata kazi mzuri katika siku zijazo, ndivyo?
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Ayub Amuko alipongeza mradi huo, japo aliitaka serikali kuhakikisha kuwa kila shule inapokea mradi huo, kwani kuna uhaba wa miundo misingi kwenye shule nyingi humu nchini.
Tulikuwa na wasiwasi ya kwamba wanafunzi wetu wataenda wapi wa grade 9, lakini serikali ikasikia maombi yetu na ikatupa huu mjengo. Na ni sisi tuna bahati kwa sababu tulibahatika kuwa katika shule chache ambazo zilipata huu mradi. Tuko na wenzetu ambao hawajapata, na tunaombea serikali yetu ya kwamba wakapate kupata, kwa sababu hawa watoto wetu ni wote, na tunapokaribia msimu wa mvua, wale ambao labda wanasomea chini ya miti huenda wakaumia na wakakosa masomo. Kwa hivyo ni kuhimiza tu serikali ya kwamba isaidie na shule zingine zote ambazo hazijapata tukakue sawia.
Mary Kyalo, Undugu TV.